Wakatandika barazani pao. Baada ya kutandika mimi nikalala, lakini sikulala usingizi, nilifumba tu macho. Ye bahati nzuri mpaka pakachokaa akanamba hivi, nenda ukalale ndani. Sasa mimi sikuona jinsi, mimi nikaenda kulala. Baada ya kwenda kulala, yeye akaja akanifunua mimi nguo, na yeye akanitoa mdudu wake, akanivua chupi kikupo ndani, akaanza kunibaka.
Alivyokuambia uingie ndani, ulienda kulala sebleni ama chumbani kwake?
Chumba tu naeka vitu.
Ndio aliingia huko huko.
Ndio.
Na wakati unaingia ndani hakukuwa na mtu mwingine?
Akuwa mtu mkewe alitoka alienda kwenye ngoma,
Hukuweza kupiga kelele?
alinibana mdomo
Alikubana na mkono ama aliweka nguo?
nani mkono.
Mkono. Na baada ya kufanya kitendo hicho ulipata maumivu kiasi gani?
Nilipata maumivu makubwa, naogopa kutembea wala siwezi,
Pole sana, ulitoka damu?
sikutoka.
Sawa. Siku hiyo ambayo umekutana nayo ilikuwa ni siku ya ngapi? Ameshawahi kukufanyia kabla ya hapo?
Ndio.
Ameshawahi kufanya kama mara ngapi?
Siku 4.
Siku 4 tofauti tofauti. Na wakati anakufanyia ulipokuwa unarudi ulikuwa unasema nyumbani ama hukusema chochote?
Kusema
Kwa nini hukumwambia mama?
nikiogopa.
Alikuwa anakutisha huyo mzee ama ilikuwaje?
Ndiyo, akiniambia atanichinja.
Kama ukisema.
Ndiyo.
Na siku zote alikuwa anakufanyia humo nyumbani kwake ama?
Ndiyo, akitoka mkewe
Mnakaa jirani pamoja pamoja ama?
jirani.
Kwa hiyo baada ya siku ya kwanza kukutisha ukaenda ukafanya naye, uliweza kutembea na kurudi nyumbani mwenyewe?
Sikuweza,
Kwa hiyo ulifanyaje?
nilijivuta hivyo hivyo.
Na mama hakujua chochote?
Mimi sikai na mama na bibi.
Unakaa na nani? Kwa hiyo bibi hakujua kitu. Baada ya hapo siku ya pili alitumia njia gani kukupeleka tena kwake?
Sisi kazi yetu kututusa udongo, siku nyingine za shule, siku nyingine za shule.
Unatusa hapo kwenye nyumba yake.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyoenda siku ya pili ikawaje?
Ngokupo tu mimi nilikuwa tu ni nani natutusa udongo, wenzangu kina shule walitoka. Sasa mimi nilikuwa tu klasi nimezoea tu kama majamaa wangu. Nilikuwa
Usilie. Pole, usilie. Kwa hiyo ukawa umeenda kama kwani huyu babu unaeje?
ai
Sio jamaa yako. Kuna siku ambayo ulifanya naye alafu ukatoka damu sehemu za siri?
ai
Hujawahi. Lakini ulikuwa unasikia maumivu. Pole sana. Unaomba kitu gani?
Maana nataka tu anisaidie mguu wangu pole niende shule.
Pole, mguu unauma. Pole sana.
Ai,
Utapona, utakaa sawa. Si ulienda hospitali hawajakupa dawa?
nimepata.
Basi utaendelea kutumia dawa na utapona, umesikia?
Bibi, mimi ninaumwa nani kwenye nani huku kunauma. Mume wangu akaniuliza unasemaje? Sema mtoto huyu wamembaka. Na nani? Mzee Hemed Mshamu. Akamchukua mpaka kwa Mzee Hemed Mshamu. Akamuuliza, we babu, wewe mtoto umemfenyeje? Mzee yule akasema, wewe mtoto usinitie balaa wewe. Mwenyewe akajibu akasema, kweli umenibaka wewe. Mume wangu akamchukua mtoto akasema, wewe mke wangu baki hapa, mimi ninaenda na mtoto huyu kijijini Rwelu. Sawa. Yeye akafika huko mpaka nyumbani mwa mama yake akamkuta, akamwambia, sema mtoto huyu muulize vizuri afu muangalie. Akamuuliza pale mwenyewe akasema vile vile kama alivyoniambia mimi. Akamchukua mpaka kwa mwenyekiti, wakatoka wakaenda zahanati kumpima, kaonekana kweli wamembaka. Wakapata karatasi hapo, wakaenda Ligula kule wakampima tena, vionyesho vinaonekana kwamba wamembaka.
Ligula huko.
Ndio
Sawa. Kutokana na tukio jinsi lilivyo, wewe kama bibi ambaye ulikuwa unakaa na mtoto, umejisikiaje na una kipi cha kushauri serikali?
mimi ninavyoshauri huyo babu asirudi tu, afungwe. Maka ametumia Kinyume cha sheria.
Siku ya tarehe 10 mwezi wa 11 2023 majira ya saa 10 jioni, wakati babu na bibi wa mhanga wakiwa wameenda shambani, mhanga huyo alikwenda nyumbani jirani kucheza jirani na nyumba ya mtuhumiwa pamoja na watoto wenzake. Baada ya muda mfupi, yule mhanga alijisikia usingizi, ndipo mtuhumiwa akamshauri au akamshawishi aende akapumzike nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya kupata usingizi, mtuhumiwa atumia fursa hiyo ya kuingia kwenye chumba hicho ambacho mtuhumiwa mhanga alikuwa amelala na akaweza kufanya uhalifu huo wa kumbaka. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na taratibu zingine za kumfikisha mahakamani zinaendelea. Kwa mara baada ya uchunguzi kukamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria zaidi.